Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na breaking news ya BABALEVO. BABALEVO bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika ujumbe ambao anadai kwamba ameweza kufanyiwa vurugu na kupigwa na Harmonize. Yani ameweza kushambuliwa, kwa kifupi tunasema na Harmonize. Mara ya pili sasa hii nadhani BABALEVO pia anakuja na kesi kama hizi kwamba Harmonize amemshambulia. Mara ya kwanza ilikuwa ni kwenye kasino ambako Harmonize alitaka kumpiga BABALEVO lakini hakufanikisha. So inavyoonekana tayari Harmonize alimbamba tena BABALEVO na kuwa amemshushia kipigo. Unaona bwana, na kuwa amemshushia kipigo. Kwa hiyo BABALEVO analalamika, anasema kwamba kizuri zaidi ilikuwa kulikuwa na kamera. Kwa hiyo maana yake ushahidi wote upo, na BABALEVO inavyoonekana ni kwamba atamchukulia hatua za kisheria Harmonize kwa kuweza kumshambulia. Unaona bwana, atamchukulia hatua za kisheria, ambako BABALEVO ameweza kuandika kwamba kupitia akaunti yake Instagram, hizi kelele za nini tena hizi? Kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika kwamba imekuwa bahati mbaya sana kwangu usiku huu, Harmonize amenishambulia. Akaweka emoji ya kusikitika kwamba bwana, umekuwa ni usiku mbaya sana, manake usiku sasa wa kuamkia leo. Anasema kwamba umekuwa ni usiku mbaya sana kwa upande wake kwa sababu Harmonize kaweza kumshambulia. Anasema kwamba anaamini Mungu atanisaidia, nashukuru kayafanya yote mbele ya kamera. Unaona bwana, kayafanya yote mbele ya kamera. Yakaja akasema kumbe nguvu hana, sasa mdomo wa nini? Bora watuoneshe tu, maana na kihere kwamba bora watunyoshe tu maana na kiherehere mno mapua huyo. Yakaja akasema da, nimechoka mimi. Kwa sasa kwamba we BABALEVO wa kugombana na Harmonize kweli, kwamba ajipinde yeye labda Mwijaku au Doto Magari au Kumbuka. Anasema kwamba wewe BABALEVO wa kugombana na Harmonize kweli, hajipendi yeye labda Mwijaku au Doto au Kumbuka. Okay. Au hapa mwingine pia akaja akasema kwamba akashambuliwa wapi? Hebu anyoshe maelezo. Akaja akasema kwamba changamoto hajanyosha maelezo vizuri. Kashambuliwa wapi? Kashambuliwa vipi? Akaja akasema rara kijana ya kuhusu haya tuachie sisi. Akaja akasema pia kwamba unacheza na media za Watanzania. Anasema kwamba unafikiri ni media zipi zilizokuwa zinachukua hizo video. Anasema kwamba si wangetuonesha tayari in 1 second. Huyu akaja akasema tatizo umezidi sana kumfatafata Harmonize. Huyu akaja akasema pia kwamba safi ili uache kiherehere. Huyu akaja akasema punguza mdomo kama mwanaume. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna kushambuliwa kwa aina nyingi, anyoshe maelezo tafadhali. Huyu akaja akasema kwamba na huyu ana kuzingua kweli, nyinyi wajinga wajinga, siku mtakuja kumuona huyu jamaa kuwa hafai, mtakuja kula ngumi za uso mpaka timjinye. Huyu akaja akasema kwamba bado Juma Lokole. Huyu akaja akasema huo ni uongo. Huyu akaja akasema amekoma, angegonga hata hiyo pua ili upungue shwa. Na huyu akaja akasema pia kwamba inapobidi inabidi upigwe tu. Bado kale kanakojiita ka Mr Pimbi pamoja na Mwijaku, punguzeni midomo. Huyu akaja akasema pia kwamba umeamka kukojoa. Huyu akaja akasema kwamba umepigwa kwa mbele au kwa nyuma, elezea zaidi. Kwa sasa kwamba I hope Harmonize kafanikiwa kumng'oa hiyo pua.
Huyu akaja akasema pia kwamba angemtoa meno tu. Anasema kwamba muogo aite muhoho. Huyu akaja akasema kazidi, so wacha apewe kibano kidogo. Huyu akaja akasema pia kwamba amemtumia popo au. Huyu akaja akasema bado hujasema. Huyu akaja akasema kome. Huyu akaja akasema kwamba anyoshe maelezo, kashambuliwa kivipi? Sisi wengine tutaanza kuhisi mengine. Huyu akaja akasema huo ni uongo bwana. Huyu akaja akasema kwamba mama akatoa siku 5 za maombolezo. Naona zinatumika vyema sasa. Huyu akaja akasema sasa Insta ndo polisi. Huyu akaja akasema kwamba angekuvunja na hiyo pua kabisa. Huyu akaja akasema kwamba ungekatwa hiyo pua ndipo angepunguza au ndipo ungepunguza unoko. Okay. Huyu akaja akasema kwamba na bado hamja kwamba na bado hujamzalia Mwambino. Huyu akaja akasema BABALEVO kaliwa. Huyu akaja akasema kwamba makalioni au wapi? Kwa sababu kwamba acheni ujinga jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba amekutumia popo ama. Huyu akaja akasema ukiwa mbea basi inabidi ujue pia na kupigana. Huyu akaja akasema pia kwamba akutandike kweli kweli. Huyu akaja akasema natamani iwe kweli, maana hana adabu kabisa huyu. Huyu akaja akasema kiki za kifara huyu mzee baba akataka kutoa nyimbo tu. Anasema kwamba itakuwa hana nyota mpaka Harmonize ambosti. Kwa sababu kwamba mwenye kiranga hapewi pole. Yakaja akasema kwamba hii ndo ubaya wa kuwa na nguvu ya mdomo. Kwa sababu kwamba sasa jamani, Harmonize amshambulie BABALEVO kwa kipi au nyampua? Naye ndo anataka kwenda mjini kwa kiki ya Kaka Rajabu nini? So ndo hivyo, ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running